Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Bwana sana kwa neema na kwa ibada hiyo ya asubuhi ya leo na kwa uwepo wake kwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na ni Mwokozi na ni Bwana aliye na mipango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayeishi. Tunaabudu Mungu anayeishi, Mungu ambaye anaishi, anayetazama lolote tunalofanya. Bwana asifiwe. Haleluya. He is always there. Anaangalia vile tunavyofanya mambo, anaangalia vile tunavyomfuatilia, anaangalia, anajua maombi ya mioyo zetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusu hekalu. Bwana asifiwe. Nyumba ya Mungu ambaye tunajua ni nyumba ya Mungu. Nataka tuizungumzie siku ya leo kwa ufupi ili tujue. Haleluya. Bwana asifiwe. Number one, na ningelipenda sana tujue kwa wakati huu jinsi vile Mungu anavyotarajia sisi kama watoto wake, vile anavyotarajia, yale anayotarajia kutoka kwetu. Bwana asifiwe sana. Hata hivyo nashukuru sana kwa ujumbe wa asubuhi, ujumbe ambao ulikuwa baraka sana kwa uongozo kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na niwaambie kwamba Mungu ni Mungu anayeishi. Haleluya. Watu wengi wamekuwa na hofu sana na Mungu na imebidi kutembea katika njia za Mungu kwa sababu ya kukutana na Bwana. Haleluya. Najua kuna wale hawajakutana na Bwana, lakini kuna wale wamekutana na Bwana. Haleluya. Kuna wale Bwana amewazungumzia na kuna wale wamekutana na Bwana vile alivyokutana naye Saul. Haleluya. Sauli hakuwa anajua, alikuwa anamwabudu Mungu aliyemsikia. Bwana asifiwe. Mungu aliyemsikia katika historia. Lakini siku ile alipokutana na Yesu ndipo akajua kumbe na dili na Mungu anaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ilibidi Saul ajitume na anyenyekee na kutubu dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata hivi sasa kuna wale wamekutana na Yesu na kuna wale wamesikia sauti yake, nikawatetemesha, ikawatia hofu, na wanatembea kwa kunyenyekea. Praise the living God. Kwa sababu gani? Waligundua ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Haleluya. Ni Mungu anayeishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka nizungumzie hekalu lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia hekalu la Mungu, zungumzia pamoja na minendo za watu wake wanapoingia katika hekalu lake. Praise the living God. Because hapo ndio pahali muhimu. Na ni kwa nini tuingie katika hekalu la Mungu? Iwapo Mungu anatujua, hata tukiwa manyumbani Mungu anatujua. Praise the living God. Hata ukiwa nyumbani Mungu anajua. Na kwanza Mungu anajua mahitaji yako zaidi ya vile unavyojielewa. Maanake anajua shida ambayo inayokuja mbele zako kabla wewe ujue. Praise the living God. Mungu anajua hali na majaribu yote ambayo yako mbele zako ambayo yajui. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unajua ya siku ya leo, unaweza kuwa unajua yale machache ambayo yamekufikia, lakini Mungu anayajua yote na yale ambayo yanafuatilia, yale ambayo yako mbele zako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anajua, lakini kwa nini tuje kwa nyumba ya Mungu? Kwa nini Mungu hawezi nihudumia tu nikiwa nyumbani? Praise the living God. Praise the living God. Hallelujah. Wajua kuna watu wale ambao huwa naona hata yeye akiangalia kwa TV baada anasema nimeridhika. Hata hivyo nitaangalia TV, sijui niweke station gani, sijui niweke ipi. Bwana asifiwe. Hii haimaanishi chochote kwa Mungu. Maanake kuna sababu ya hekalu madhabahu kuinuliwa. Bwana asifiwe.
Na kwamba watu wake watakuja pale, na Mungu kuweka mikakati na mipangilio jinsi nyumba yake itakavyojengwa. Praise the living God. Mungu angemwambia tu Moses, jengeni nyumba yangu bila kumwelekeza. The same way angelimweleza tu Solomon, jenga hekalu na asimpe maelekezo. Lakini unaona hapa ya kwamba alimpa vipimo. Praise the living God. Alimpa vipimo kutoka kule nyuma hadi kufikia pahali fulani, akamwambia kutoka pale hadi mahali fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akamweleza vile hizo sehemu zote zitakavyotumika. Na hiyo ndio kwa sababu niliona ni vyema tujifundishe. Manake kuna watu wengi ambao wanaomba sana. Ni wakati gani hapa kanisani tutakuja tutaweka lighting system? Bwana asifiwe. Even if tuwe na millions, kuna vitu ambavyo hatuwezi leta katika nyumba ya Mungu, na kuna baadhi ya vitu tutavifanya katika nyumba ya Mungu. Praise the living God. Because nyumba ya Mungu sio ya mapambo kulingana na ufahamu wetu, bali ni mapambo kulingana na neno lake. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Mungu itajengwa kwa mfano, yeyote atakayepita atajua hiyo ni hekalu. Hallelujah. At same time, wakati umelijenga, mtu akiingia ndani atahisi ako katika nyumba ya Mungu. Praise the living God. Whereby hata confuse ya kwamba ako kwa hall ya entertainment ama ako kwa social hall. No. Nyumba ya Mungu lazima itajengwa kulingana na mpangilio na mwelekeo wa Mungu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwepo wake uwe pale, kuna ule yale mazingira vile yanavyotengenezwa. Haleluya. Mazingira ya Roho Mtakatifu sio mazingira ya kawaida kama ya miroho za dunia, miroho za kipepo. Miroho za kipepo ni za raha. Praise the living God. Lakini katika uwepo wa Bwana kuna mazingira yanayowekwa ili uwepo wa Bwana uwe. Haleluya. Na hivi nataka nizungumzie nasi vile tunavyojitayarisha tunapoenda kwa nyumba ya Mungu, yaliyo ya muhimu kwetu tunapoingia katika nyumba ya Mungu. Praise the living God. Ili tubarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utapata kuona kwamba watu wanaweza ingia katika nyumba ya Mungu na wanaondoka, wanaenda na wanafanya maombi, lakini unapata maombi yale yote wanafanya Mungu hakuyapokea. Matoleo waliyoleta Mungu hakupokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakufaa, hawakustahili, hawakujiweka jinsi Mungu alitarajia. Because Mungu ametupa mwelekeo. Neno la Bwana linasema Mungu ni kwa wale wapungufu. Bwana asifiwe. Maskini wa roho. Haleluya. Unajua neno linapozungumzia hivyo watu wengi hawajaweza kuelewa inamaanisha nini. Mtu yeyote anaingia katika nyumba ya Mungu, haleluya, lazima awe amejitayarisha kwamba anaenda katika nyumba ya Mungu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu ni kwa wanyonge, Mungu ni kwa wadhaifu. Haleluya. Praise the living God. So inamaanisha ya kwamba wote wanaoingia kwa nyumba ya Mungu lazima wawe ni watu wana upungufu, watu ambao ni maskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Naweza kuwa niko na fedha nyingi, niko na mali nyingi, lakini nimepungukiwa, nasikia nahitaji. Pamoja na hii mali yote, mimi si kitu. Haleluya. Yaani ya kwamba huyu ni mtu ambaye ana mali nyingi, lakini yeye mwenyewe amejihisi Yeye ni bure. Yeye na hiyo mali yote, he is nothing. He is weak. Praise the living God. And poor. Kwamba anahitaji Mungu. Kwamba anahitaji kubwa ambalo mwanadamu hawezi lijibu. Hallelujah. Praise the living God. Na huyo ndio mtu ambaye atakutana na Bwana. Hallelujah. Praise the living God. Mtu ambaye amevunjika, mtu ambaye amehisi ya kwamba bila Mungu hataweza. Hana lake. Hallelujah. Ndio tukienda kwa mambo mengine, wewe utaona mali, lakini yeye haoni ile mali. Wewe utaona magari, lakini haoni yale magari. Wewe utaona fedha alizo nazo, lakini yeye haoni hizo fedha. Praise the living God. He is broken. Anajisikia yeye bila Mungu, yeye ni bure. Hallelujah. Na huyo ndio Mungu anahitaji. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiye ataweza kubarikiwa anapoingia katika nyumba ya Mungu. Manake katika nyumba ya Mungu ni ya wadhaifu. Haleluya. Hii nyumba ya Mungu, wadhaifu wanapoingia, kila mtu anajisikia kwamba kweli hastahili, ni kweli anahitaji na anahitaji Mungu, na hakuna mwanadamu anaweza kujibu mahitaji ya moyo wake. Mtu huyo kwa nyumba ya Mungu ana unyenyekevu. Praise the living God. He is broken. Hallelujah. Hata mnapoomba, mnapoenda kwa maombi, yeye hayusu jirani yake. Hata ajui nani ameketi kulia na nani ameketi kushoto. Hallelujah. Na huyo ndiye anakuwa na encounter na Holy Spirit. Hallelujah. Ndio anasema Bwana ni kwa wadhaifu, Bwana ni kwa maskini, maskini wa roho. Hallelujah. Watu ambao wanaoni chochote isipokuwa wampokee Bwana, isipokuwa wampate Bwana. Na hao ndio watu hubarikiwa wanapoingia katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. Praise the living God. Ndio kwa sababu unatakana unapotoka nyumbani, jitayarishe, tayarisha moyo wako. Mahali unapoenda ni kwa mfalme wa wafalme. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye ni ana mamlaka yote, Mungu ambaye yeye ameshikilia hazina zote, ameshikilia uhai wetu, ameshikilia vitu vyote. Kwa hivyo tunapoenda kwa nyumba yake, tunaenda na unyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na unyenyekevu. Hata nikifika pale mlangoni, ninahisi kama kuna kitu ambacho nimejivika kinaweza nifanya nijihisi kwamba nina dhamana yoyote, ni heri nikiacha pale nje. Bwana asifiwe. Because pahali napoingia inatakana unyonge wangu na mahitaji yangu yakajulikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji ya moyo wangu, maisha yangu yakaonekana, nisionekane mbele ya Bwana kama mtu aliye na chochote, kama mtu ambaye anajisifia hali yote, bali nionekane mtu ambaye namhitaji. Bwana asifiwe. Praise the living God. Number one, hiyo ndio number one ambapo mtu yeyote anaingia katika nyumba ya Mungu anajitayarisha katika hali ile. Praise the living God. Number two, mtu ambaye hana lawama yoyote. Praise the living God. Mtu asiyekuwa na lawama na mtu yeyote, asiyelaumiwa. Na iwapo umelaumiwa mahali popote, unaweza ingia kwa nyumba ya Mungu na ukiwa na moyo ya kwamba hili jambo Bwana akakusamehe, Bwana akakuondolea, unaweza kukubalika kuingia katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Praise the living God. Lakini kama haujahisi kwamba ulikosea kwa jambo hilo, kwamba hujahisi kwamba unahitaji forgiveness, wanasema ni heri usiingie. Praise the living God. Hallelujah. Hebu tusomee hiyo Psalms 24 verse 2 and to 5.
Psalms 24:2-5, it says, For he has founded it upon the seas and established it upon the waters. Who may ascend into the hill of the Lord, or who may stand in his holy place? He who has clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. He shall receive blessings from the Lord and righteousness from the God of his salvation.
Amen. Hallelujah. Manake tunapoingia katika nyumba ya Mungu tunaingia for blessings. Hallelujah. Tubarikiwe. Tutoke ndani tukiwa tumebarikiwa. Hii inamaanisha kama mioyo zilikuwa zimevunjika, zimekuwa healed, zimekuwa encouraged. Hallelujah. Bwana asifiwe. And then number two, tunapoondoka ndani tumebarikiwa, whereby chochote tutakachofanya kitakuwa na blessings za Mungu. Praise the living God. Hallelujah. Hata kama nilikuwa na mpango wa kwenda kufanya jambo, hilo jambo litafanikiwa because nimebariki, nina anointing ya Mungu na ni anointing ya baraka. Hallelujah. God has declared blessings upon my life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio ninategemea vile umeingia kwa nyumba ya Mungu na vile umepeana ibada yako kwa Mungu. Very important. Hallelujah. Praise the living God. Watu wengi wanaingia kwa nyumba ya Mungu na hawaoni tofauti, na wengine wamefanya nyumba ya Mungu haina uwepo wa Mungu. Hallelujah. Unajua kuna mazingira tunaweza weka hapa na uwepo wa Mungu uondoke. Praise the living God. The same way kuna vile tunaweza sifu, haleluya, na uwepo wa Bwana uondoke. Kuna vile tunaweza abudu na kule kuabudu uwepo wa Bwana usikuwepo. Praise the living God. Kwa hivyo worship inatakikana iwe designed in a way inaweza kuweka hali ya unyenyekevu ndani ya watu. Bwana asifiwe. Manake unaenda mbele za Bwana, wasiende na kiburi, wasiende na vitu walivyo navyo, wasiende na mawazo ya kwamba wanastahili. Kuna ule mtu anasema hapana, unaenda kwamba ujue wewe unastahili na uende ukiwa na kifua, wewe ukijua hapana, Mungu anahitaji wale watu ambao wanaweza mtegemea. Praise the living God. Hana haja na wale watu wako sawasawa. Mungu ako na haja na wale watu wanaomhitaji. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. So napoenda mbele za Bwana, ninaenda na nikiwa na hali kwamba I need him. Bwana asifiwe. He deserve honor and glory. Bwana asifiwe. Yeye ni mkuu wa wote, wa wafalme wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla niende, lazima nihakikishe sina lawama na mtu. Ndio nasema mtu aliye na mikono misafi. Haleluya. Inasema akienda mbele za Bwana atarudi na blessings, atarudi akiwa amebarikiwa. Haleluya. And then kuna jambo lingine ambalo ni muhimu. Sasa tumeona kwamba hekalu linatakikana lijengwe kwa mpango, kwa design ya kiungu, whereby mtu yote akiingia anaona hili ni hekalu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. And then vile Mungu alipanga kule pale patatengwa ni mahali pa ukuhani na hapa ni mahali pa matoleo. Pia hiyo imepangwa. Hiyo inamaanisha kwamba hatuwezi weka matoleo ya toleo kule nyuma. Zamani yalikuwa inatolewa pale kwa mlango. Kuna ukifata sacrifice za zamani, kuna zile zilikuwa zinatolewa kule nyuma, kuna wakati. Lakini sasa wakati hekalu limetengenezwa, kuna pahali pa matoleo. Kwa hivyo huwezi kujenga hekalu na uweke huko nyuma, watu wanaenda wanatoa matoleo pale kwa kona. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio muhimu sana, mtu mwenyewe kuleta matoleo yake kwa madhabahu. Ina umuhimu mkubwa. Praise the living God. Because the same offering inazungumza into your life. Itategemea vile umetoa.
Hivyo ndio vile utakavyobarikiwa ama usibarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wacha tuone, kuna baadhi ya watu pia unapata mtu anaona ibada kwa TV, huyu mtu na mwingine anaenda kwa kanisa, lakini kuna matoleo anaweza decide, hii fungu la kumi leo wacha nitumie ile pastor nimeona pale ameshida sana, na hii ingine matoleo ingine wacha niende naye nitoe kanisani, na hii ingine wacha nifanye hiki na kile. Praise the living God. Wacha tuone maandiko vile inavyosema. Tusome katika Deuteronomy 12. Haleluya. Wajua nakimbia kimbia na tena mjue mimi si mwalimu na jambo hili. Bwana asifiwe. Mwalimu anaweza elezea vizuri zaidi katika njia nzuri, lakini naamini katika ile njia anayozungumzia pia sote tunapata kuelewa. Haleluya. Hebu tusomee dada tafadhali.
Deuteronomy 12:5-14. It says, "But you shall seek the place where the Lord your God chooses out of all your tribes, to put his name for his dwelling place, and there you shall go. There you shall take your burnt offerings, your sacrifices, your tithes, the heave offerings of your hand, your vowed offerings, your free will offerings, and the firstborn of your herds and flocks. And there you shall eat before the Lord your God, and you shall rejoice in all to which you have put your hand, you and your households, in which the Lord your God has blessed you. You shall not at all do as we are doing here today, every man doing whatever is right in his own eyes. For as yet you have not come to the rest and the inheritance which the Lord your God is giving you. But when you cross over the Jordan and dwell in the land which the Lord your God is giving you to inherit, and he gives you rest from all your enemies round about, so that you dwell in safety, then there will be the place where the Lord your God chooses to make his name abide. There you shall bring all that I command you, your burnt offerings, your sacrifices, your tithes, the heave offerings of your hand, and all the choice offerings which you vow to the Lord. And you shall rejoice before the Lord your God, and your sons and your daughters, your male and female servants, and the Levite whom is within your gates, since he has no portion nor inheritance with you. Take heed to yourself that you do not offer your burnt offerings in every place that you see, but in the place which the Lord chooses, in one of your tribes, there you shall offer your burnt offerings, and there you shall do all that I command you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, hili ndio jambo kwa waumini. Haleluya. Waumini, muumini ni yule mtu ambaye ako na connection na Mungu. Muumini ni mtu ambaye ameconnect na Mungu, mtu ambaye anatembea na Mungu. Huyu ni mtu ambapo akitoka hapa anaenda Kisumu, number one, anaanza kufikiria mahali pa kuabudu. Haleluya. Akishapata mahali pa kuabudu, akishaangalia na ameconfirm this is the right place for worship. Haleluya. Now kila anafanya, anaenda na anajionyesha kwa mtumishi wa Mungu na anatoa matoleo kuconnect yeye kwa yale madhabahu. Meaning he is part and parcel to that altar. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ni sehemu ya yale madhabahu. Haleluya. Now alafu anaanza kudhamini pale mahali na kuheshimu pale mahali kama nyumba ya Mungu wake. Bwana asifiwe. Kuheshimu na kudhamini pale mahali. Alafu kila wakati anapoenda Anatayarisha offering yake vizuri, akiwa ameheshimu, akipeleka kwa yale madhabahu. Bwana asifiwe. Haistahili achukue tu madhabahu. Si lazima wakati umeenda kwa mahali pengine tu kwa ibada, ama ulikuwa unapitia umesikia watu wanaimba vizuri, na wewe unaenda unatoa pale fungu la kumi, unatoa pale offering zako. Hiyo matoleo ya mtu ambaye anamjua Mungu yana umuhimu sana. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yana umuhimu sana. Manake si kwamba Mungu ni maskini, kwamba anahitaji watu wamtolee tu, wamletee pesa au wamletee mazao, matunda. Hapana. Mungu, matoleo ina umuhimu sana, ambayo inamaanisha we imani yako na Mungu. Bwana asifiwe. Ili Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiende tu mahali ama unapitia kitu unatoa matoleo. It's not a must. Bwana asifiwe. Because matoleo yako na umuhimu sana kwa madhabahu. Kwa madhabahu. Na ndio sasa inamaanisha sana unatoa nini kwa hayo madhabahu. Manake vile unavyotoa kwa yale madhabahu, yale madhabahu yatakuwa blessings kwako. Haleluya. Yale madhabahu ukiwa na hitaji na ukuja pale kwa madhabahu, unaweza Mungu atakuzungumzia, Mungu atakubariki, Mungu atasikia maombi ya moyo wako. Why? Because wewe, haya ni madhabahu na yale Mungu ameinua in your life. Mahali unaleta your sacrifices, mahali unaleta matoleo yako. Hallelujah. Because that is the place Mungu ali raise kwako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ndio sasa neno la Bwana linasema angalia matoleo unayopeleka kwa yale madhabahu. Inaweza fanya madhabahu yasinene maishani mwako au yawe na uwezo wa kunena maishani mwako. Bwana asifiwe. Then inasema uheshimu. Hebu tusome Ecclesiastes 5 verse 1 to 2.
Ecclesiastes 5:1-2. It says, "Walk prudently when you go to the house of God, and draw near to hear rather than to give the sacrifice of fools, for they do not know what they do evil."
Amen. Hallelujah. Tusome Leviticus 19 verse 30.
Leviticus 19:30. It says, You shall keep my Sabbath and reverence my sanctuary. I am the Lord."
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nao hilo ndio jambo, yale ni mambo ambayo yanachangia sana kwa Mkristo, mtu ambaye anamjua Mungu, kuheshimu siku ya ibada na kuheshimu hekalu la Mungu. Number one, kuheshimu siku ya ibada, alafu kuheshimu hekalu la Mungu. Haleluya. Kuheshimu siku ya ibada na kuheshimu hekalu la Mungu. Now after there ndio unakuja sasa kwa altar na kwa matoleo. Alafu sasa tusomee Leviticus 22, 21 to 25.
Leviticus 22:21-25. It says, "And whoever offers a sacrifice or a peace offering to the Lord to fulfill his vow, or a free will offering from the cattle or sheep, it must be perfect to be accepted. There shall be no defect in it. Those that are blind or broken or maimed or have an ulcer or eczema or scabs, you shall not offer to the Lord, nor make any offering from fire of them on the altar of the Lord, either a bull or a male, a lamb, a bull or a lamb that has any limb too long or too short, you may offer as a freewill offering.
But for a vow it shall not be accepted. You shall not offer to the Lord what is bruised or crushed, or torn or cut, nor shall you make any offering of them in your land, nor from a foreigner's hand shall you offer any of these as the bread of your God, because their corruption is in them, and defects are in them. They shall not be accepted on your behalf.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nazungumzia zile offering ambazo tunaleta kwa madhabahu zisiwe na lawama yoyote. And then Deuteronomy 23:18 to 23.
Deuteronomy 23:18 to 23. It says, "You shall not bring the wages of harlot or the price of a dog to the house of the Lord your God for any vowed offering. For both of these are an abomination to the Lord your God. You shall not charge interest to your brother, interest on money or food or anything that is lent out at interest. To a foreigner you may charge interest, but to your brother you shall not charge interest, that the Lord your God may bless you in all to which you set your hand in the land which you are entering to possess. When you make a vow to the Lord your God, you shall not delay to pay it, for the Lord your God will surely require it on you, and it will be sin to you. But if you abstain from vowing, it shall not be sin to you. That which has gone from your lips, you shall keep and perform. For you voluntarily vowed to the Lord your God what you have promised with your mouth.
Hallelujah. Praise the living God. Now tumetoka kwa kanisa, tumekuja kwa matoleo. Naporudi pale kwa kanisa, kwa hekalu, hekalu ni vile nimesema lazima liwe limejengwa in a way vile Mungu ameelekeza kanisa kujengwa. Bwana asifiwe. And then liwe na mahali pa kutolea matoleo kulingana na mpangilio wa Mungu. Then ina kuconnect na Mungu, inamaanisha imani yako iko connected na Mungu. And then vile ambavyo imejengwa, ndio mahali nilizungumzia mambo ya lighting na nini. Unajua, unaweza ingia ikiwa uko na lighting sawa na social hall, hautaweza kutambua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because katika social hall wanaweka lighting ya music ili watu wakidance, kuna ile environment wana create pale, lakini kwa nyumba ya Mungu, purpose ya nyumba ya Mungu ni kuabudu, is to worship. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nilisema ya kwamba environment inawekwa ndani ya mtu kujihisi na kuhisi hali yake na udhaifu wake kuleta kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nao kwa hivyo tunapoingia tumeona nyumba ya Mungu imetengenezwa kwa vile jinsi, kwa mpangilio wa Mungu. Haleluya. Tunakuja kwa matoleo. Pia kuna matoleo ambayo haistahili ulete kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna matoleo haistahili ulete kwa nyumba ya Mungu. Number one, hata kwa mifuko ya wako kuna wale mifuko huwezi leta kwa nyumba ya Mungu, ama mauzo yake ulete kwa nyumba ya Mungu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mahali tumezungumzia kwamba kama mazao ambayo imetoka kwa biashara kama za usharati na nini haziletwi kwa madhabahu. Hii ni kumaanisha unaweza kuwa na nyumba mahali ya biashara na pengine nyumba inatumika kwa mambo ya ukahaba. Haleluya. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha Kabla utoe matoleo yako unaleta kwa nyumba ya Mungu ili ubarikiwe, lazima uangalie matoleo yako ni mazao yamepatikana vipi. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isiwe ni mazao yasiyokubalika, isiwe ni mazao ambayo kama ni mfanyabiashara umeibia mtu na unaleta kwa nyumba ya Mungu. Wajua, unaweza kuwa unafanya biashara, unajua hiki kitu kinauzwa 30,000, lakini umeuza, ulipata mtu asiyeelewa, umemuuzia na 50,000. Bwana asifiwe. Biblia inasema hayo mazao hayafai uyatoe kwa madhabahu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mazao yanayoletwa kwa madhabahu ni mazao yaliyo masafi, mazao ambayo umedhamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua envelopes zilikuwa introduced kanisani ili mtu hata wakati unataka kutoa uhakikishe zile pesa unaweka kwa hiyo envelope ni safi kulingana na zile pesa zingine. Umechagua zile safi kumaanisha unaheshimu hii pesa ya uchafu isiende kwa madhabahu, hii ambayo imeraruka isiende. Na ndio umesikia hapo kwamba matoleo ambayo yameraruka ama yameumia ama yamelemaa usiyalete kwa madhabahu. Praise the living God. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ili Mungu akubariki, usijaribu kuleta mazao au matoleo yasiyofaa kwa madhabahu. Usilete. Ni heri hebu badilisha, tengeneza matoleo yanayofaa ya heshima, lete kwa madhabahu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapoleta, hapana kunja, unafanya unakuja unatupa kwa ile nini. Tafadhali usifanye hivyo. Hii ndio inafanya watu wengi wasibarikiwe. Mungu haangalii wingi unaoleta, anaangalia moyo wako vile unavyodhamini whatever you are giving. Praise the living God. Whatever you are giving, vile moyo wako umedhamini, that is how you'll be blessed. Hallelujah. Kwa nini Mungu alisema tumletee matoleo? Kwa nini Mungu alisema tumletee? Exodus 25 verse 1 and 2.
Exodus 25, 1 to 9. Then the Lord spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel, that they may bring an offering from everyone who gives it willingly with his heart. You shall take my offering. And this is the offering which you shall take from them: gold, silver, and bronze, blue, purple, and scarlet thread, fine linen, and goat's hair, ram skins dyed red, badger skins, and acacia wood, oil from the light, and spices for the anointing oil and for the sweet incense, onyx stones, and stones to be set in the ephod and in the breastplate. And let them make me a sanctuary, that I may dwell among them, according to all that I show you. That is, the pattern of the tabernacle and the pattern of all its furnishings. Just so shall you make it.
Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Now, nataka tuone kwa nini Mungu aliitisha Moses aambia wana wa Israeli wamletee offering. Na aliambia Moses, chunga sana. Hallelujah. Usichukue kila kitu wataleta. Take only from wale ambao watakuwa wanatoa willingly. That is verse 2. Bwana asifiwe. Speak unto the children of Israel that they bring me an offering of every man that giveth it willingly with his heart. You shall take my offering. Hallelujah. Willingly.
Hiyo ndio Mungu alisema Moses, uchukue hiyo matoleo kwa niaba yangu, na hapo chini ameelezea vile ambavyo itakavyotumika na yale matoleo ambayo itatoka. Bwana asifiwe. So anapozungumzia gold, silver na nini, ni matoleo kwa kulingana na kiwango ya kila mtu. Kuna ile umedhamini. Praise the living God. Bwana asifiwe. Ile gold yangu haiwezi kuwa ndio gold kwa mtu mwingine, ya yule mtu mwingine haiwezi kuwa ni yangu. Ile mimi hii ndio yangu, hii ndio kulingana na vile Mungu amenibariki, na kuna vile Mungu amekubariki. Praise the living God. Bwana asifiwe. Umetoa kitu kizuri kulingana vile Mungu amekubariki, nami nimetoa vizuri kulingana vile Mungu amenibariki. Now hiyo ndio Mungu aliambia Moses, take it for me. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu Mungu aliitisha because already Mungu alikuwa amewabariki. Kuna vile Mungu alikuwa amebariki kila mmoja wao, na Mungu akajua kwamba these people have been blessed. Bwana asifiwe. They have enough. Hallelujah. Now they can give something. Bwana asifiwe. So alitaka aone walio na mioyo za shukurani, walio na mioyo za upendo, walio watu ambao wanaelewa Mungu vile amewaokoa, yale Mungu ametenda maishani mwao. Ndiye alisema wewe utaangalia vile watakavyotoa, wale watakaotoa na moyo mkunjufu, moyo wa kutaka ku give something. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, iwapo umesaidika kwa hali fulani, alafu uulizwe utoe kitu, mtu anatoa kwa haraka na moyo mkunjufu sana, because alikuwa amekwama, alikuwa na shida, lakini akasaidika mpaka anasikia no, siku deserve. Haleluya, ule msaada nilipata. Anasikia kwamba hata kile ako nacho ni vizuri na yeye ashare na mwingine, na yeye atoe mahali panapohitajika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu aliye na shukurani, na mtu asiye na shukurani hata viwe vichache vingi havimtoshi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio Mungu hakutaka. Praise the living God. Haleluya. Kwa hivyo hata ukiwa kwa ibada ukisikia moyo wako ni mgumu, usitoe. Praise the living God. Because hautabarikiwa. Lakini wakati unahisi ya kwamba no, Mungu amenibariki, nitamtolea nini? Hapo now you stand to receive his blessings. When you feel that God has done something for you. Mungu ameplay role fulani ndani ya maisha yako. Wakati unahisi ya kwamba nikipata kitu, mimi nasikia kumfanyia Mungu kitu, mimi nasikia kumtolea Bwana, mimi nasikia nifanye, hiyo ndio Mungu ana receive. Hallelujah. Praise the living God. Because you give willingly na furaha kwamba nikiangalia maisha yangu na watu wengine naona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua pia Mungu anaweza kuwa amefanya mambo mengi maishani mwako, lakini unaona still is not enough. Haleluya. Unasema usitoe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio vitu zinafanya watu wasibarikiwe kwa nyumba ya Mungu. The way una handle nyumba ya Mungu, the way una handle siku ya ibada, na the way una handle matoleo yako. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya unaweza toa kwa wingi, but you never see mkono wa Mungu ndani ya maisha yako. Usione Mungu akiongea na wewe. Why? Because haufanyi vile inavyostahili. Wewe unatoka asubuhi, mnakosana na jirani na unaenda kanisani na haujafikiria. Moyo wako haustahili, haufai, haufai mbele za Bwana. Namba 2, hata unaenda kwa Mungu, unaenda kanisani na hujajipanga, unaenda aje kwa madhabahu? Hujajipanga, Wewe umetoka tu, wewe umejipanga, ukifika unashika kwa matoleo ambayo hata hayafai, unaleta kwa madhabahu. Huwezi kuwa na baraka za Mungu. Praise the living God. For you to be blessed, lazima uangalie ni nini unatoa, ni nini hiyo unatoa kwa madhabahu, mbona unatoa hiyo? And then unafundisha watoto wako pia, wanajua kila kitu wanatoa kwa madhabahu, they are careful with. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa ndio inakuja sasa uaminifu, hiyo inaonekania kwa tithe, whether you are faithful and giving at the right place. Bwana asifiwe. Kutoa mahali panapostahili. Bwana asifiwe. Ndio wanasema huwezi kuwa wewe unaenda kwa huko, unashiriki huku, mara uko kwa TV, mara hii umefikiria nitumie, wanitumia mafuta, hata hiyo nimetoa fungu la 10. Hiyo hutaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 ni wewe kupangia Mungu kwamba hiyo wache nipeane tu kwa nyumba ya Mungu, ifanye tu kazi ya Mungu hiyo. Hiyo nimewachia Mungu hiyo. Hiyo ni kama unatupia Mungu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Prepare whatever you want to give. Give it in the right way. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na heshima ambayo ina deserve. Bwana asifiwe. Ili Mungu aweze kukubariki. Hallelujah. Nao nimezungumzia jinsi ya kuangalia nyumba ya Mungu whether inafaa, na jinsi ya kwenda mbele za Bwana na matoleo yanayofaa mbele za Bwana. Na nimezungumzia kwa matoleo kwamba kuna hata wanyama fulani ambao hawafai kupeleka kwa nyumba ya Mungu. Na hata hao wanyama ukiuza matoleo yake unaweza tumia kwa mambo mengine, lakini sio kupeleka kwa madhabahu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Okay, wacha tusome Ecclesiastes chapter 5 verse 1 to 2. Nataka tusome hiyo verse 2 napomalizia kwa hiyo, manake verses ni mingi na hatuwezi kuzisoma kwa muda huo.
Ecclesiastes 5:1-2. Walk prudently when you go to the house of God, and draw near to hear rather than to give the sacrifice of fools, for they do not know what they do evil. Do not be rash with your mouth, and let not your heart utter anything hastily before God. For God is in heaven, and you on earth. Therefore, let your words be few.
Haleluya. Jambo la muhimu sana, heshimu nyumba ya Mungu. Wakati umeingia kwa nyumba ya Mungu, number 1, unaingia kwanza, umeingiaje? Ndio unaona watu wanaojua nyumba ya Mungu wameivalue, wameiheshimu. Na siku hiyo ya ibada, number 1, wanavaa vizuri vizuri sana. Unajua kuna mtu mwingine anaamka tu asubuhi, hata unaweza fikiri anaenda kwa jirani, kumbe anaenda kanisani na sandals. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ameweka tu kishati tu, ile shati alitumia on Saturday, anaenda nalo kanisani. Hii ni kumaanisha no respect. Haleluya. Haleluya. Kuenda kwa hekalu la Mungu inatakana matayarisho. You have to prepare. Lazima ujitayarishe na ujivike vizuri vizuri kwamba unaenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ujitayarishe, ujivike vizuri, utayarishe matoleo yako, uende nayo. Unapoingia kwa nyumba ya Mungu, once umeingia ni kupunguza maneno. Bwana asifiwe. Hata mtu mwerevu anawekea simu yake, anazimia pale nje, anaingia mpaka wakati atatoka ndiye aiweka on. Bwana asifiwe. Na akiwa kwa ibada, concentration yake iko kwa Bwana, iko kwa madhabahu. And I'm telling you, huyo mhubiri anaweza kuwa anahubiri mambo hata yasiyo ya maana, lakini kupitia kwa hayo maneno na obedience yako, something will happen to you. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua wanasema even if your dad si mtu wa wisdom mingi, lakini umemheshimu kama mzazi wako, anapoongea unamsikiza na anaongea vitu ambavyo hata wewe unavijua, vitu ambavyo, lakini wewe kwa kumsikiza na kumpa time, Mungu anakupa wisdom ambayo huwezi pata mahali pengine. Bwana asifiwe. Huyu mzee hana hiyo wisdom, lakini Mungu anaimpart ndani yako wisdom ambayo huwezi pata mahali, just because of respect. Na umerespect yule ambaye anafaa na unamsikiza vile Mungu alisema umsikize. Is God who will give you that wisdom. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza pata umeingia kwa nyumba ya Mungu na ni mahali Mungu amekuelekeza. Hata mhubiri aje hapa ajui kusoma Biblia, lakini something will happen in your life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka ndani ya hiyo hali imefanyika ndani yako ambayo hungeweza kuipata hata kupitia kwa kufunga, hata kupitia maombi ya mtu mwingine, lakini ile obedience yako kuingia kwa nyumba ya Mungu na kuheshimu madhabahu, unatoka ndani, something has happened to you. Bwana asifiwe. Kitu ambacho ungenunua na pesa. Haleluya. Na hivyo ndio wanasema ya kwamba ukiwa kwa ibada, hata kama mhubiri alikuwa kwa madhabahu na akukemee, usitoke ndani kwa kiburi ukienda. Never try to do that, because hayo madhabahu ndio Mungu. Keti mpaka ibada ishe, umalize, ona mtumishi wa Mungu. Hata kama ulikuazika, usijaribu kuondoka kwa kiburi, utaenda nyumbani na laana. Bwana asifiwe. Ili uende nyumbani, ili maintain ile grace yako ya Mungu na kibali cha Mungu in your life, nyenyekea anytime uko katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi utaona ukibarikiwa, utaona every time una grow spiritually, na mahali huko hata watu wanashindwa na huyo mhubiri hata hana nini, hana ufunuo mkubwa, lakini wewe Bwana anakulea kukuwa mtu wa maana. Bwana asifiwe. Sio kwamba inategemea yale mambo unajifundisha, inategemea obedience yako, inategemea devotion yako, inategemea unyenyekevu ulio nao. Haleluya! Na ile heshima uliyo nayo kwa Mungu inajenga imani yako, na unaweza kuwa mhubiri mkubwa kuliko hata yule ambaye alikuwa anakuhubiria. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukabarikiwa, njia zikafunguka zaidi kuliko hata yule ambaye alikuwa anakuhubiria, because Mungu alikuwa anaangalia unyenyekevu wako, utiifu wako na heshima yako na devotion yako kwa mapenzi yake. Bwana asifiwe. Lastly, heshimu neno la Bwana. Bwana asifiwe. Heshimu hili neno, heshimu hili neno. Unajua mtu mwingine unasikia tu, mimi sina Biblia, niko nayo kwa simu. Hauna Biblia, na hiyo inamaanisha hudhamini Mungu. You need to have hard copy ambayo umeheshimu, ambayo mtu hawezi kuchukua kutoka kwako. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Make sure you have one ambayo umeheshimu, umedhamini na will spend your money to buy it. Bwana asifiwe. Si ati ulipewa tu kupewa, ulitumia pesa zako ukanunua ni Biblia ambayo ulidhamini ukaona hii ndio muhimu. Haleluya. Alafu idhamini. Bwana asifiwe. Nataka tusimame. Verses ni mingi na mambo ni mengi ya kujifundisha hapa, lakini kwa sababu ya wakati nataka tuende mbele za Bwana. Najua kwa yale mengi nimeongea sijaweka kwa mpangilio, but I know you have heard something. Hallelujah. Praise the living God. And very little you have received itakusaidia na Bwana ataweza kubariki kupitia kwa hilo.